Walioko mahali hapa. Asante Bwana kwa ajili ya utukufu wako ulioko kwenye nyumba hii. Asante Bwana kwa ajili ya Roho wako Mtakatifu. Asante Bwana kwa ajili ya mwanao mpendwa. Asante Bwana kwa kuwa enzi yako umeishusha hii kati yetu na kuabudu, na kuabudu, na kuabudu, na kuabudu, na kuabudu, na kuabudu, na kuabudu. Yahweh, Ira, Rosa, Rizo, Rododakaya Masaya, Roi, Nakuabudu. Limejua jina lako iye keke, litukuzwe jina lako, liabudiwe jina lako. Nakuabudu, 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 nakuabudu. Iyaradisha Yoroko isaradiki kikikibishi Roi Bwana. Asante Bwana kwa ajili ya watakatifu wako. Asante Bwana kwa ajili ya mzeituni mwitu Bwana, ambao Bwana umetupandikiza kinyume na asili, nasi tukanyonya unono kutoka kwenye mzeituni wa asili ya Radesh. Nasi Bwana tukastawi, tukapata ile haki kutoka kwenye mzeituni wako. Yorate Bwana Ridokayasei Rodai Bandai Rosa Yadai. Tumekutafuta mara nyingi, tumelia mbele zako mara nyingi Bwana, tumekuomba mara nyingi. Mara hii Bwana tujilie tena, mara hii Bwana tukumbuke watu wako. Imata soko ya taimandore imeshiriki kukurutu ya masaa imidi kuru ibana iridi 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 ikabasu. Wewe Bwana wastahili kuabudiwa, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana. Tumekutafuta Bwana, lakini ndivyo neno lako Bwana litakurudia bure. Yesu, asante Bwana kwa ajili ya taifa lako teule. Asante Bwana kwa kuwa wokovu watoka kwao. Asante Bwana kwa kuwa neema tulionayo yatoka kwao. Asante Bwana kwa kuwa uliwatia upofu ili sisi Bwana tuwe wa kwanza. Rirosa ya Radai, asante Bwana kwa Ya taifa lako Israeli. Bwana, asante, asante kwa neema uliyoiachilia kwao ukafungua milango kwa mataifa. Asante Bwana kwa kuwa baraka tunazozihitaji zinaungamanishwa na kushikamanishwa na wao. Asante, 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 asante. Ndipo Bwana ulipotamka na ukaweka agano juu ya taifa lako, urithi wako, na Ashuru watu wako, na Misri kazi ya mikono yako. Na Bwana ukasema katika watatu hawa ndipo dunia itabarikiwa, ndipo baraka itakuwepo katika nchi. Bwana, lakini tazama nyakati hizi, watatu hawa wameparaganyika, watatu hawa wamegawanyika, watatu hawa wanapigana, watatu hawa wanashindana. Ya rizo sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Umetupandikiza kinyume cha asili, lakini asili umetia upofu. Leo Bwana, ni maombi yetu, wakumbuke, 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 wakumbuke. Hebu mtu wa Mungu, naomba fungua kinywa chako, liombee taifa la Israeli, usiombee chochote, waombee watu wa Mungu Israeli.
Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Israeli, Israeli, urithi wako Israeli, Israeli, taifa lako Israeli,
Fungua moyo wako nisikie neno la Bwana hili.
Israeli, watu wako
Atakayebariki Israeli atabarikiwa, atakayemlaani Israeli atalaaniwa. Hebu fungua kinywa chako, tamka neno mbele za Bwana kwa ajili ya taifa hili.
Walio wake, lakini walio wake wakamkataa, walio wake hawakumpokea, bali wote
Isokorotosi.
umetupa uwezo
Roho ikapashirata, roho ikapashirata.
tuliozaliwa bali kwa
Hata kama uelewi, isikie sauti ya Bwana. Hata kama uelewi, wewe fuata maelekezo. Tii tu, tii tu, fanya likupasalo. Iraya tukusha. Litazame Bwana taifa lako, wakumbuke Bwana watu wako, fumbua macho yao, mioyo yao ulitia uzito. Bwana, ndio uzito ndani ya mioyo yao.
Kwa ajili ya Israeli, fungua macho yao Bwana, ondoa uzito kwenye mioyo yao.
Maana uliwaambia Bwana watatiwa wivu na mataifa. Bwana, na sisi mataifa tumepokea wokovu. Fungua macho yao, fungua moyo wao Bwana, watie wivu kwa zile kazi unazozifanya kwa mataifa, ili na wao Bwana wakupokee mfalme wa amani.
Laiti wangalijua ya lakini Bwana amefichwa machoni pao. Rabo ramanduru adui amewahusuru ramanduru, adui amewahusuru Bwana.
Likumbuke taifa lako, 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 likumbuke taifa lako.
Wamejengewa boma kwa
Vitabu vikafunuliwe Bwana, ulikumbuke taifa lako, ulikumbuke taifa lako, litazame tena taifa lako, liangalie tena taifa lako Bwana, na siku hiyo itakuwa hapo njia kuu, njia kuu, na itakuwapo madhabahu kwa Bwana. Rako riko riba ile njia itokayo Misri kwenda.
Mara baba mama
Yekemeshororokuyoboza.
Ramanduru
Yesu. Watoto wa Bwana watakuwa baraka katika dunia. Watoto wa Bwana watakuwa nguzo katika dunia.
Na Israeli
Watoto wa Bwana umewachagua, na ndivyo itakavyokuwa neno lako halitakurudia bure.
watakuwa baraka katika dunia.
Res
Wayahudi, Waarabu na Waafrika na Ramanduru watakuwa
Rodoi, Rodoi,
baraka kwa ajili ya
lakini watoto wa Bwana kwa nyakati hizo wamesahaulika katika dunia, wameonekana kama wapo, wameonekana kama wametoweka, na mataifa ya magharibi yanaonekana kuchukua nafasi zao.
dunia. Erabo
La hasha, wewe si mwanadamu hata useme uongo. La hasha, wewe si mtu hata ujute. Ndivyo atakavyokuwa kila neno litokalo kinywani mwako, kila neno litokalo kinywani mwako, kila neno litokalo kinywani mwako halitakurudia bure,
Wainue Waarabu Bwana, wainue Waarabu Bwana, Waashuru Bwana, wainue Waashuru Bwana, wainue Wayahudi Bwana, wainue Waisraeli Bwana, wainue Erabo Ramandiria Mama Erabo Yamandiria Manduro Bwana Mama Iriama Taramanduro Shandiria Mama Iriama Ramamanduro Shandiria Mama Iriama Ramana Mama Iramama Mama Iramandiria Mandiria Mama Mama Iriama Toro
halitakurudia bure, halitakurudia bure, halitakurudia bure, halitakurudia bure. Najua Bwana unatengeneza njia, unatengeneza njia kwa ajili yetu.
Iriama Rama Mama Shakara Mama
Najua Bwana unatengeneza njia,
Kapaya Manduro Irama Rama Mandiria
unatengeneza njia kwa watakatifu.
Mama Mama Shandiria Mama Mama Iriama Rababa
Najua Bwana unatengeneza njia, unatengeneza njia kwa ajili yangu Bwana, Bwana, unatengeneza njia, unatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Bwana unatengeneza njia, unatengeneza njia kwa ajili yangu Bwana, Bwana unatengeneza njia,
Umesema nitakuwa itakuwepo njia kuu itokayo Misri. Umesema Bwana, itakuwako njia kuu itokayo Misri, ikienda Ashuru na ikienda Israeli, itakuwepo njia kuu itokayo Misri.
njia kwa ajili Bwana,
Tengeneza njia.
najua anatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Bwana unatengeneza njia, unatengeneza njia kwa ajili yangu.
Umesema Bwana, umesema itakuwepo njia kuu, itakuwepo njia kuu itokayo Misri, itakuwepo njia kuu itokayo Misri, na itakuwepo madhabahu katika nchi ya Misri.
Najua Bwana unatengeneza njia, unatengeneza njia kwa ajili yangu Yesu we Bwana, njia, unatengeneza njia kwa ajili Bwana Yesu we, Yesu we,
Kapaya mandurumu shataramanduru Eriamandara
Ikamasharada. Unabaki wewe kuabudiwa, unabaki wewe kuaminiwa, unabaki wewe kusujudiwa, unabaki wewe kutukuzwa, unabaki wewe kupewa sifa, unabaki wewe, unabaki wewe, unabaki wewe Bwana wa kuinuliwa, unabaki wewe tu Bwana peke yako wa kuabudiwa, unabaki wewe tu Bwana peke yako.
Eriama ramandurumu shataramanduru Eramandurumu Eriam Rikapaya Eriama taramandurumu shandaramama Eriama ramandurumu Eriama ramandurumu Erakamandaramandurumu Eriama ramamamandurumu Eriama ramandurumu shatarama Era
Sikia neno hili mtumishi wa Bwana. Sikia neno hili mtakatifu wa Mungu.
Eriama
Isaya alitabiri.
Era mama shataramanduru Era mamandurumu shataramanduru Ima ramandurumu shandaramama Era mahandaramanduru Ishataramanduru. Nakuombe wakati mtu amesimama
Nataka neno hili lisikike katika hali ya utulivu.
ili na uweze au vyombo, unavipunguza, usipunguze sauti ya mwimbaji, unapunguza sauti ya vyombo na sauti ya waimbaji iwe chini, alafu ya mic ambayo inaongoza mwingine.
Ndio maana naambia vyombo wanyamaze ili mpate kusikia. Isaya alitabiri kwamba nyakati hizo itakuwapo madhabahu katika nchi ya Misri, na katika nchi ya Misri itakuwapo njia kuu itakayo Misri kwenda Ashuru na kwenda Israeli, na hao watatu ndio watakuwa baraka katika nchi. Na ndio maana nimekusisitiza, omba kwa ajili ya Israeli, usiombe mambo yako. Tunaelewana mtu wa Mungu? Lipo jambo la siri, upo ufunuo ambao Isaya aliuona, na jambo hili la siri. Tumeomba miaka mingi, tumetafuta miaka mingi, lakini kuna siri ambayo tunatakiwa tuifahamu, na tukiijua kila kitu kinakuwa kipya kwenye maisha yetu.
Amen.
Amen, mtu wa Mungu.
Amen.
Amen, mtu wa Mungu.
Amen.
Hao watatu watapokuwa pamoja, ndipo dunia itakuwepo baraka katika dunia. Sasa ipo baraka kwa sababu hawa watatu hawapo pamoja. Sawa eh? Hawa watatu hawapo pamoja. Ukiangalia Israeli na Waarabu ndugu zao wana vita, lakini Mungu amesema hawa watatu watakuwa baraka katika nchi. Naongea maneno magumu, lakini naomba Roho Mtakatifu akusaidie. Amen. Sasa hivi si nyakati za kula vyakula vyepesi vya kufurahisha nafsi tu. Tunatakiwa tuvuke. Tunatakiwa tuvuke. Hawa watatu wanatakiwa kuwa baraka katika dunia, na ndipo pale tutapoona mambo ya ajabu. Kwa nini? Bwana akishaiweka hii madhabahu na akishaitengeneza hii njia. Lakini leo ukiangalia dunia, mataifa ya magharibi ndio yanaonekana yao ndio kila kitu, si ni kweli?
Mm.
Huwezi kumwona Mwarabu, huwezi kumwona Myahudi, huwezi kumwona Mwafrika, unaona wazungu. Kweli si kweli? Lakini kwa mujibu wa Isaya si hivi, na vile alivyokusudia Bwana sio hivi. Tunaelewana? Ni neno gumu, ni ufunuo mgumu, utaelewa. Amen. Kwa sababu ni kazi ya Roho Mtakatifu kukuelewesha na si kazi yangu mimi. Ni kinywa tu nasema kile ambacho unatakiwa ufahamu.
Amen.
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 Na ukiangalia duniani sasa hivi, uharibifu mkubwa unatokea magharibi. Kweli si kweli? Kweli si kweli?
Kweli.
Uharibifu mkubwa ambao umeipata dunia ni huko. Jaribu kuangalia mataifa ya Uarabuni uone kama utaona uharibifu kama ulioko kwingine. Itazame Afrika. Hizi nchi ambazo Bwana amezikusudia zenyewe kazi yake zinatazama kule, zinaiga, lakini si wao chanzo. Si unanielewa?
Yeah, yeah.
Unanielewa?
Amen.
Wao si chanzo. Chanzo magharibi. Wao wanaiga, wanafuata.
Mm.
Sawa?
Mm.
Mambo mengi, labda mfano rahisi tu, ukiangalia sasa hivi swala la ushoga, ndoa za jinsia moja. Naona Ulaya inapopambana na kutaka mataifa yote dunia nzima ikubali swala hili. Nadhani watu wazima mnafuatilia.
Si ndio baba yangu eh? Si ndio mama yangu eh? Ni kweli baba eh? Jamani, ni kweli? Sasa ni kweli? Si mnafuatilia? Wanalazimisha dunia nzima ingia katika yale matakwa yao. Lakini kwa kuwa itakuwepo madhabahu katika Misri, kwa kuwa itakuwepo njia kuu itokayo Misri, ambapo ndipo Bwana atasimamisha madhabahu. Nielewe, huu ni ufunuo aliouona Isaya. Itakuwepo madhabahu katika Misri. Misri inasimama kama Waafrika.
Amen.
Tunaelewana eh? Madhabahu hii na njia itatokea itoke Misri iende Ashuru kwa Waarabu, ikitoka Ashuru iende Israeli kwa watu hao. Israeli Mungu anasema ni urithi wake.
Amen.
Ashuru ambao ni Waarabu, Bwana anawaita ni watu wake, na Misri anawaita ni kazi ya mikono yake.
Amen.
Kwa hiyo kuna urithi wake, kuna watu wake na kuna kazi za mikono yake.
Ashuru.
Hivi vitu vinatakiwa viwe baraka katika nchi, na hao watu wanatakiwa walete utukufu katika nchi ulioondolewa.
Amen. Amen.
Ndio maana nikakwambia iombee Israeli. Sisi tumepandikizwa kinyume na asili, tunanyonya unono kutoka kwenye mzaituni asili Israeli, ambao wao Bwana amesema watatiwa wivu kwa yale mambo yatakayofanyika kwa mataifa. Misri ni mataifa, lakini Bwana amempa neno kwa kazi ya mikono yake. Na hii madhabahu inatakiwa sasa Mungu aachilie nguvu zake, afanye maajabu. Israeli watiwe wivu, wamrejee Bwana ili iwe baraka katika nchi.
Amen. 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 Shatarahatu.
Angalia dunia ilivyo, angalia wazungu wanavyojaribu, angalia magonjwa ya kutisha. Tumeona korona itokea wapi? Kwao.
Wazungu.
Kuna vitu vingi wanavitengeneza ili kuharibu, wakishindana na Mungu. Lakini kama ishivyo Bwana, ndivyo litakavyokuwa kila neno litokalo katika kinywa chake, halitamrudia bure.
Amen. Amen. Amen.
Amini maneno haya.
Amen. Amen. Amen.
Zoeza, jizoeze katika maombi yako. Kama unaomba kila siku, unaomba muda gani? Usisahau kutamka hata neno moja kwa ajili ya Israeli.
Amen.
Usisahau kutamka hata neno moja kwa ajili ya taifa ya Waarabu, ili sasa tuungane kusudi la Mungu litimie.
Amen.
Tunatafuta baraka, lakini hawa watatu Mungu anapoachilia nchi inakuwa tofauti, kwa sababu shetani amekaa Ulaya, nchi yote imeharibiwa.
Amen.
Kwa hiyo sisi Mungu akikaa huku, dunia yote inafanikiwa.
Amen.
Hili ndilo neno la Bwana, lifanyie kazi, usiliache lianguke.
Amen. Amen. Yes, Lord.
Na ukifanya hivi utashangaa namna ambavyo Mungu atasema na wewe, namna ambavyo Mungu atakuhudumia wewe binafsi, utakayetii neno hili na utakayelifanyia kazi. Amen. Nikupe mfano huu.